Let me tell you, there is a threat to life.
Ndiraingirira, siingilii, nasema wakubwa wangu wanakuja.
Ingieni. Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest.
I know, I know, I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungengoja kidogo. Hakuna shida.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida mheshimiwa.
Yeah.
Hakuna shida. There's no problem.
Yeah, hiyo bunduki mjipange vizuri na hiyo marisasi yenu.
They are coming. No, hakuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema muingie.
Nimesema mpite haraka haraka.
Tuingie basi.
Ingia twende.
Hii sio civilian.
Kubwa anataka tupite wapi?
Tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea. Formally, managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa.
Na ikahesabiwa. Yes.
Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Na sasa
Uhai ya watu ndio number one.
kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usinini muongee na CCF?
Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa. Na haijalishi mko wangapi. Miti itaendelea.
Hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unamwambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Ndio.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii.
Yes.
Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Sasa saa hii tukipita juu ya gari tunashikwa.
Hata heri kukufa na bunduki lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Watu wangapi wamekufa hapa kwanza? Watoto wawili wa shule wamesika hapa.
Wacha watoto. Mama alipigiwa pale jana usiku akipita.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa?
Mahali tunapita, mama alinyang'anywa simu akashikwa
What kind of argument is that?
Sio mheshimiwa, mheshimiwa, unaona hii, wacha niwaambie, unaona?
na nguvu. Sasa na hii shida askari wetu wa Ololua hawawezi access huku mtu akiwa kwa shida. Tutafanya nini?
Kuongea vile unaongea.
Mm.
But follow the law first, mheshimiwa.
Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani haijafuatwa?
Unakuja unakata miti, si ungoje kwanza, si
How many people are going
Ni sheria gani?
barua tuna na process hiyo barua kuja
to die in this area?
It has already been
How
ikatwe miti.
processed.
many people are going to die until the barua
Kweli
It has been processed.
is processed?
Si wewe ulize mkubwa yako.
have you talked to the CCF? I've been told everything.
Watu walikufa kuanzia mwaka jana.
Ah, usikuje kusema you've been told what. Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua. And
It's a forest land.
For how long are we going to
we will not lose life.
It is your land, but let's
wait?
Wewe unaongea na shamba.
respect the law.
Sasa wewe unatoka na
For how long are we? Na shamba imeibiwa huko.
hii ni shamba ya mtu private.
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku tuna save life.
Wewe usituletee hapa. Mtu akikufa ulikuwa wapi? Watoto wamekufia hapa kwa daraja, ulikuwa wapi?
Si ni njia tu inatengenezwa, iko shida gani?
Wewe wacha kujifanya bwana. Hii ni serikali, hii ni Kenya Railways. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Hatujakataa.
Ah, bana msitishe sisi na mabunduki.
Watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, watu wanakufa kwa forest.
Ah, nimesema muwashe.
Watu wamekufa.
Muendelee. Yes, don't pretend.
Eh?
Railways. Si nyinyi wewe si upigie hiyo mkubwa yako mwambie ongea na Kenya Railways.
Sasa unaona mimi ni kutumwa nimetumwa.
Yeah, but unajua huyu anatuitania.
Unaona?
Sasa unafikiri ukijaza watu wengi ndio utafanya nini sasa?
Mama akuje ground. Eh? Haya, hata nyinyi
Ukijaza watu wengi ndio nini itafanyika?
Hapana, sasa unaona mheshimiwa, mheshimiwa,
mnatufinyilia kusema kweli. Haya.
Hapana, hiyo kwanza ni kukosa heshima.
mheshimiwa, mheshimiwa,
Mnatufinyilia
Hii forest ni yetu.
mheshimiwa, mheshimiwa,
kusema kweli.
Yes.
mheshimiwa,
Na hiyo Lolua, heri tukae bila
Tangu mwaka jana forest ni ya
mheshimiwa,
msitu lakini mtu asikufe.
Ololua resident.
mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa,
Heri tukae bila msitu lakini hakuna mtu mwingine atakufa kwa hiyo maji.
Watu watatu wamekufa.
tulia, nakuomba utulie.
Wamama wameshikwa. Jana mama alishikwa na hapa.
Kenya mumeongea na huyu.
Sisi ni watu
Kaa, huyo ni sawa mshike.
Si mimi niko hapa ninaongea na wewe.
wanapenda amani. Hatukuwagi na mambo mingi.
Na situmii violence na
Lakini tafadhali unaona
Tumegoja huyo.
situmii nguvu.
hawa waambie waondoke.
Kuna faru watakuja kufanya assessment ya hii miti. So tulikuwa tunaomba tuwe na utulivu
Bosire, acha nikuelekeze. Ishafanya evaluation. In charge anaitwa Kosgei. Anajua ni miti 32 inakatwa na imeshafanyiwa estimate yake. Hatutaokota mwili ingine tukingojea.
kidogo tu. Ile nimekuja hapa kwa sababu
Alex Maina rĩu twandĩka.
SGR ilipotengenezwa kuna mahali pale iko na underpass ambayo inarudisha maji nyuma. Hiyo underpass watu watatu wamekufa ndani yake.
Imezuia usafiri ya watu kutoka area inaitwa Kianogo kwenda mpaka Ololua. Watoto wengi wa shule, kwa sababu shule zote ziko pande moja, wamekuwa wakizuiliwa. In charge ambaye ni Chief Forest Conservator ametuma askari zaidi ya 50 waje wasimamishe shughuli ya kukata miti tukiwa na nia ya kuokoa maisha. Kama mmoja ambaye amehudumu kwa kamati ya bunge, the right to life is number one kwa chochote. Tunaokoa maisha, hatuwezi okoa miti kabla tuokoe maisha. Maisha ndio tunaokoa kwanza. Tukiongea saa hii, daraja maji bado iko, hakuna gari inaweza kupita hapo. Ile ya kustaajabisha zaidi, damu kubwa ambayo iko hapa ambayo inabeba maji imeshafanyiwa hydrological survey. Tumehesabu miti pamoja na in charge ambaye ako hapa anaitwa Kosgei, wamehesabu ni miti 32 ambayo inakatwa. Shirika la Kenya Railways imeandikia Kenya Forest barua na wamejicommit kulipa miti yote, lakini kwanza waokoe uhai na maisha ya watu ambao wanatumia hii barabara. Hii ni baadhi ya zile barabara ambazo ziko na malalamiko, kwa sababu baada ya mvua kubwa, mvua yote ya Ngong na area yote ya mlimani, maji yanakuja hapa. Nataka nimzungumzie waziri wetu wa mambo ya misitu. Forest ya Ololua ni yetu. Wanataka wakuja wafanye mambo ya kufence, wana fundraise pesa, lakini hasara ile wameleta kwa maisha ya watu kupitia hii forest haitaendelea vile imekuwa. Kuanzia leo kuendelea mbele, tutahakikisha hii msitu itakatwa kulingana na vile ambavyo inafaa, na hakuna mtu atatishia maisha ya watu, because threat to life, anything that is a threat to life hatutaweza kuruhusu. Na hata wakileta askari kiasi gani, haitazuia watu ya Ololua kukaa na barabara vile walikuwa hapo awali. Sio sisi tulileta reli. Na shirika ya Railways na Kenya Forest kama walikuwa genuine, wao wenyewe ndio wangeweza kuongelesha hawa, kwanza tuokoe maisha, kama kuna pesa wanadai waende kuwadai pale. Tuko na barabara imetengenezwa pale pande ya Olkeri, haikuleta hii kisirani yote. Kwa nini wanaleta shida saa ile wanajua kwamba kuna threat kwa maisha ya watu?
Shamba yangu iko few meters from here na huwa tunachunga hii msitu. Kitu yote ikitokea, sisi ndio huwa tunawalifu hawa askari rangers wa forest. Na sasa tumeshangaa sana wakati wamekuja, tunataka tuondolewe shida ya maji hapa. Kuna kware, watu wamekufia hapo, hakuna mtu anashughulika, na tunatumiwa askari wakiwa wengi sana, and to us and the matter on, wakiwa na mabuduki. Na sisi ni resident, wale watu mnaona hapa wote ni resident ya hii area. Hakuna mtu ameletwa ya kuharibu, na sisi hata hatuna haja na kuni zao. Kuni wabebe kama wanataka, na sio sisi tulikuwa tunakata miti. Kenya Forest, Kenya Railway ndio wanakata hizo miti. Sisi tulikuwa tu tunakuja kudhibitisha, tunatengenezewa hiyo barabara. Juzi mtu alianguka hapa na gari, kufika hapa askari hawangeweza kufika because of hii maji iko hapa. So tungeuliza hii serikali, hii maji tuondolewe hapa, na mbinu yote itatumika, bora hii maji itoke hapa, tuache kupoteza maisha ya watu.
Sasa naomba serikali kama ikiwezekana wafanye juhudi juu chini, hii kitu ikatwe, ama tutafanya demonstration, tufunge hiyo reli, tutaifunga ikose kwenda mahali inaenda, na sisi tutengeneze njia yetu pale juu ya reli tuwe tunapita, kwa sababu reli ndio ilitupata hapa tukiwa na barabara mzuri, wakaja wakaharibu. Sasa watoto wetu wanakufia hapa, na hiyo hatutaruhusu.